Basi nikakaa.
Eh.
Nikapelekwa sasa kwenye lile go down. Mle ndani nikakuta watu wanapigwa. Anapigwa, anapigwa, yani kulikuwa na meza likubwa la hivi lirefu kabisa kutoka huko mpaka huku.
Eh.
Kwa hiyo anachukuliwa hapa kama ni mzee, si amesha kachoka na mateso ya kule. Kwa hiyo nakuta hata ile kuinuka tu hivi hawezi.
Eh. Mm.
Hata kutembea hawezi. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo anachukuliwa anatupwa pale juu ya meza. Anapigwa mijeledi, anapigwa mijeledi, anapigwa mijeledi, anapigwa mijeledi mpaka anakufa. Umeona?
Mm.
Alivyokuwa akishakufa anachukuliwa anatupwa hapo kama hapo chini hapo.
Eh.
Basi kwa pembeni kidogo pale walipokuwa wanapigiwa, kwa pembeni kidogo kama hapa hivi, kulikuwa na shimo refu sana. Shimo lile ni refu sana, ambalo lile shimo hata mpaka chini ukiinama hivi haupaoni.
Huwezi kuona.
Yaani ni giza ambako chini hapaonekani. Yule jamaa alinifikisha pale akaniambiaje, wakawa wanapigwa wanapigwa wanatupwa hapo.
Mm.
Wanapigwa wanapigwa, akiona amekufa amedebera kabisa, anatupwa hapo.
Mm.
Lile jamaa ndio niko nalo likanileta mpaka pale. Nikawasimamisha wale wote. Nye! Na mkuu huyu kazi yake ni kubeba hawa, hawa anaenda kufanyaje? Kutupa humo.
Mm.
Sawa?
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi ndio nikawa nabeba.
Mm.
Nakuwa nabeba, naambiwa hivi hakuna kuvuruta hivi.
Hakuna?
Hamna kuvuruta hivi.
Mm.
Beba weka begani. Yaani hamna kuja unavuta vuta hivi ukatupe kwenye shimo. Beba weka begani.
Okay.
Tembea vizuri. Usimdondoshe. Unafika unatupa, unadumbukiza kwenye shimo.
Eh.
Ndio kazi yangu, nikaenda nikawa nimepewa hiyo.
Ah.
Nikaenda nikasomba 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 nikasomba.
Mm.
Watu ni wengi sana waliokuwa wanapigwa, wengi, sio mmoja au ni 10, zaidi ya watu 100 au 200.
Ni wengi.
Yaani yale majamaa ilikuwa ndio kazi ya yenyewe.
Mhm.
Ikafika hatua wana blaza nikachoka.
Mm.
Sasa kwenye ile kuchoka nikafanyaje?
Ndio.
Nikabeba, kulikuwa na mmoja alikuwa ni mzito.
Mm.
Na maana ile kufika kubeba hivi siwezi, jinsi ya siwezi.
Mm. Beba.
Sasa ile nimembeba hivi ndio nataka kumweka hivi hapa vizuri, si nikadondoka.
Mm. Ukadondoka.
Ndugu yangu,
Mhm.
nilikula mboko, nitandikwa mijeledi kama mitano hivi.
Mm.
Wawa! Tumekwambiaje? Tumekwambiaje? Wawa!
Mhm.
Nikalala kabisa chini hivi. Nilivyo pigwa hivi majamaa, nipiga kama hizo, kama 5.
Mm.
Asi. Kidogo tu hivi hapo hapo akajitokeza jamaa mmoja tena hivi.
Mm.
Yule jamaa alivyokuja, alikuja kama vile kama amevaa mavazi, alikuwa amevaa mavazi kama ya Kinigeria hivi.
Eh. Nigeria.
Umeona?
Mhm.
Sasa alivyokuwa amevaa vile, yule jamaa akanikuta ndio napigwa mjeledi kama wa pili hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wakabaki wamesimama sasa, wananiambia tumekwambia beba vizuri, usidondoshe, haujatuelewa tunachokiongea. Nikasema nimeelewa. Umeona?
Mm.
Sasa naona lile lingine lilivyotaka tena kuinua hivi, bahati nzuri yule pop akafika, alivyofika tu hivi pop, alivyokanikuta sasa ndio niko pale chini.
Mm.
Akawaambia mwacheni huyo, mwacheni.
Mhm.
Majamaa nikaona amerudi nyuma hivi, kumbe yule naye sijui ni kiongozi wao kule nako, si unajua nafasi zinaenda zinapishana, huyu mkubwa huyu mdogo, huyu mkubwa mdogo.
Eh.
Kwa hiyo wakawa wamerudi nyuma wakaniacha.
Aha.
Walivyoniacha yule jamaa akasogea mpaka pale nilipokuwa nimedondoka pale.
Mm. Mm.
Nilipokuwa nimedondoka nikaona ananyoosha mkono hivi.
Mm.
Umeona? Alivyonyoosha mkono hivi nikaogopa mimi kufanyaje?
Eh.
Kumpa. Ona bana.
Mm.
Wakati sasa niko pale chini nimedondoka sasa, haya majamaa yamemaliza kunishughulikia mbili tatu mboko. Ndio kushtukizia tu yule jamaa akajitokeza mzee mmoja hivi.
Mm.
Kwa sio mzee sana, ni mtu kama wa makamo makamo tu hivi, hajazeeka sana au sio kijana sana, ni mtu wa makamo tu hivi yule.
Mm. Okay.
Kushtukizia akawaambia wale jamaa, mwacheni huyu,
Mm.
mwacheni. Wale jamaa wakarudi nyuma hivi, kweli wakaniacha.
Okay.
Walivyoniacha wale jamaa, nikaona wakarudi tena kule, wakaendelea sasa kwa tena wanachukua wale, wanakuwa wanaendelea kufanya kazi ile ile kazi yao wanaoifanya. Kazi yao wenyewe ilikuwa ni kuchapa mijeredi tu.
Mm.
Basi yule jamaa nikashtukizia alivyosema mwacheni hivi, ndio mimi nikainua uso hivi kumwangalia.
Yeah.
Nilivyomwangalia hivi yule jamaa, nikaona ananipa mkono hivi.
Yeah.
Sile kunipa mkono hivi, anafuata mkono hivi, ananifanyia mkono hivi, yaani kama vile anataka anishike nifanyeje, niinuke.
Mm.
Sasa mimi nikainua uso kumwangalia, nikaogopa tena kufanyaje, nikawa tena na hofu ya kumpa ule mkono.
Mm.
Nikaona tu akainama moja kwa moja, akanishika ule mkono, nikainuka, akaniinua.
Yeah.
Alivyoniinua yule jamaa, nikamwangalia sasa vizuri. Yule jamaa ni mavazi aliyokuwa amevaa ni mavazi kama yale ya Kinigeria Nigeria vile unavyoyaonaga.
Yeah.
Kuna mavazi fulani wanaitaga badhe, sijui badhe, umeona, ni mavazi fulani hivi ya Kinigeria na kofia zake kabisa zile za Kinigeria zile ndefu ndefu zile, umeona.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Basi akaniuliza, kijana vipi? Nikasema ndio mzee, huo muda nina hema, nimeshakula mijeledi, nina hema sasa hapo.
Mm. Okay.
Basi kwanza kushtukizia tena ananiambia, kijana pole bana, pole ndugu yangu.
Mm. Mhm.
Sikuongea lolote, nikabaki tu namshangaa. Basi ndio akaniinua pale, akanitoa kidogo hapo tulipokuwa hapo, akanipeleka sehemu fulani pembeni kidogo, sio kwenye chumba au wapi, ni sehemu tu fulani tu hivi.
Ndio. Mm.
Kulikuwa na sehemu kama vile kivaranda kivaranda hivi.
Yeah.
Tukafika tu tukasimama, mimi nikasimama hapa na yeye akasimama hapo, lakini sasa mimi nimesimama hapa natetemeka hivi.
Mm.
Ananiuliza, kijana, akaniambia kwanza pole.
Yeah.
Nikasema ndivyo hivyo.
Mm.
Naona asi. Alichoniuliza akaniambia, kijana, mbona wewe uko tofauti na watu ambao tunaowaleta huku,
Mm. Mhm. Mm.
alafu inaonekana wewe una kitu, kuna kitu ulichoijia huku, umeona
Mm.
ni tofauti kabisa na wote tunaofanyaje tunaowaleta huku, alafu wewe njia uliopitia ni njia tofauti na wengine tunaowaletaga huku ile njia.
Yeah. Mm. Mhm.
Naomba uniambie, usisite kuniambia, mimi naweza nikafanyaje nikakusaidia, ila usinifiche chochote, uniambie tu ile hali halisi ya wewe mpaka kuja kufanyaje kufika huku, umefikafikaje na umetokea wapi?
Mm. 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 Okay. Mm. Ndio.
Alivyoniuliza maswali kama yale, kwa kweli mimi nilimwambia tu ile ukweli. Nikamwambia mimi mzee, nilikuwaga nimeenda sehemu hiyo, sehemu nilienda kwa mzee mmoja.
Mm.
Huyo mzee nilikuwa na shida ya kupata ndagu.
Yeah.
Ile ndagu nikishaipata nifanyeje? Nipate mali. Ndio hapo sasa nikawa namwambia sasa Kabla naongea hivyo, akaniambiaje, kijana, haya yote unaoyaongea,
Mm. Mm.
sisi hizi taarifa tulikuwa tumeshazipata, ila
Mm.
kwa vile umefika huku una shida ya kupata haya mafuta,
Yeah.
yaani umefika, wala hata usiwe na wasiwasi.
Mhm.
Akaniambia basi tutoke hapa twende sehemu, twende ndani tukakae.
Mm.
Tukatoka hapo, huo muda nimemaliza sasa kumuelezea.
Mm.
Nilimuelezea kiufupi tu, yaani jinsi ninavyomuelezea tayari akanikatisha tena, akaniambiaje bana, usiwe na wasiwasi, yote unayoyaongea mimi naelewa na taarifa tumeshaletewa.
Mm.
Naone.
Okay.
Kwa hiyo twende kwanza ndani tukafanyeje, tukakae kidogo, ufanyeje, upumzike.
Yeah.
Hasi akatangulia yeye ndani na mimi nikafata nyuma.
Mm.
Sasa nikaanza kujiuliza huku naenda, naona sasa yale maumivu ya viboko ya yale majamaa yaliyonigusagusa mwili bado na usikia sikia maumivu.
Mm. Mm.
Sasa nikaenda najiuliza, anasema taarifa ameletewa, ina maana yeye taarifa anazifahamu.
Mm.
Nikasema yeye amejuaje? Na mimi huku ndio mara ya kwanza kufika.
Yeah.
Nikabaki tu sasa labda, nikabaki na labda. Tukafika kwenye chumba.
Mm.
Kile chumba mzee, siwezi kukuficha au kwa jinsi nilivyokiona kile chumba, yani ni cha maajabu sana.
Mhm. Ndio.
Kwanza maajabu niliyoyaona, kile chumba kinameremeta chote, yani kama vile kimejengewa madini, sijui ni kama vile dhahabu, kama vile almasi, yani kinang'aa hivi ndani, kinameremeta hivi, umeona?
Maajabu gani? Mm. Mm. Mm.
Lakini sioni kitu chochote ambacho ninachokiona mle, naona ni chumba tu, umeona?
Okay. Mm.
Asi hivyo fika mpaka mle ndani tukaingia sasa mimi bado niko mle ndani nimeshangaa. Kushtukizia yule mzee ananiambia ingia ukae, umeona?
Mm.
Asi cha kushangaza
Mm.
yule mzee alianza kukaa.
Okay.
Sasa nilimwona tu ameinuka, anafanya hivi, nikaona tu anakaa hivi.
Mm.
Lakini ile kukaa alivyokaa hivi sioni kiti alichokalia. Yaani naona kama vile ile tako ameweka tu, yani liko tu kama hewani tu hivi.
Yeah.
Hivi tu hewani hivi, yani hivi vyote hivi hamna. Naona tu miguu kaweka hivi na ili kiuno chake ameweka kabisa, kaweka kwenye kiti hivi.
Mm. Mm.
Lakini namuona amekaa hewani tu, hewani tu hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akatukizia bado namshangaa pale, ananiambia kijana kaa. Sasa nikawa naangalia, sasa nikae wapi? Mbona sioni hata kiti?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Akaniambia kijana kaa, kiti hichi hapo. Naangalia kiti sikioni. Sasa nikasema basi ngoja tu nikae.
Mm.
Sasa nikaenda kwamba nakaa, nikasema basi ngoja nikae, ninajua ninakaa wapi?
Mm.
Chini. Yaani ile kitendo cha kufanya tu hivi, hivi tu hivi kidogo hivi, najiona kabisa niko kwenye kiti hivi.
Yeah.
Unaona? Yaani kitendo cha kushusha hivi kiuno hivi, nilikuwa nimeshatanguliza hivi mkono ili kusudi labda nakaa chini nisidondoke.
Aha. Yeah.
Sasa ile naweka hivi mkono hivi na watanguliza hivi chini hivi, nakaa kuweka hivi kwamba nifike hapa chini kwenye varanda. Sasa nikakomea juu juu tu hivi.
Mm. Juu juu tu.
Juu juu tu hivi. Alafu ule mkono nikarudi nikabaki. Na sasa hii mikono sikiti sikioni.
Yeah.
Sasa nikajaribu kuweka hivi. Kujaribu kuweka tena hivi mikono hivi.
Mm.
Naona mikono tena inakaa hivi. Kama vile nimeegesha tu kwenye sehemu hivi, lakini hapaonekani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kwa hiyo mle ndani vile ninavyo niliona ni vitu vya ajabu sana.
Yeah. Mm.
Basi tuache hayo. Tukaendelea na maongezi na yule mzee, akaendelea kuniuliza, kwa hiyo wewe Kilichokuleta huku ni kutaka uzima ili kusudi urudi kwenye hali yako hii ya kawaida.
Mm. Okay.
Nikasema sababu kule nilikopitia nimeteseka sana na chochote ninachokifanya sikijui.
Mm. Mm.
Alichoniambia mimi akaniambiaje kwamba hivi, kijana, haya yote unaoyafanya haya na haya yote unaoyapitia na hizi adhabu ulizonazo kwa sasa,
Mm. Mm.
mimi nazifahamu na taarifa nimeshazipata kwamba wewe unakuja wapi huku, na waliokupa hizi adhabu hawakukupa kwamba hii adhabu kwamba ndio ya milele na milele wote kuaga hivi hivi, bali hii adhabu amekupa ni ya muda tu mfupi.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Naone na mimi taarifa tayari wameshafanyaje, wameshanipa kwamba unakuja wapi huku kwetu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Umeona? Na mitihani yote ile unayoipitia yote ulioipitia, ulikopita kote, ulikopita pita kote, ulikopita pita kote mpaka kuja kufika hapa, ni wenyewe ndio wanaokuongoza.
Mm. Wanaokupitisha.
Ndio wenyewe.
Kwa hiyo mambo yote yale wenyewe ndio walikuwa wanakupitisha.
Naone anavyoniambia kwamba ni wenyewe ndio wanaofanyaje, wanaokupitisha, na ndizo adhabu zenyewe.
Ah. Okay. Mm.
Umeona?
Sawa.
Kumbe ile kuhangaika kote kupita huku kwenda huku kwa mganga, mganga ananiambia niende huku, sijui nirudi huku kwa bibi, sijui wapi, ni wenyewe ndio wanafanyaje, wananitembeza vile.
Mm. Mm. Aha.
Umeona? Akaniambia kwa hiyo sasa mpaka umekuja kufika hapa, nadhani hii itakuwa ni safari ya mwisho.
Eh. Aha.
Sita safari nyingine inayokuja ndio safari ya mwisho ya mwisho zaidi.
Mm. Ah.
Umeona?
Mm. Mm.
Yaani ananiambia kwamba hivi hii safari uliofikia hapa ni safari ya mwisho.
Mm.
Ila sasa kuna safari ya mwisho ambayo ni safari ya mwisho ambayo ni safari ya mwisho ambayo ni ya zaidi kutokupatikana tena safari nyingine.
Mm. Ah, okay.
Ukishatoka kwenye hiyo safari hiyo unayo utakayo kuagiza uende, basi unapona na kupona, unarudi kwenye hali yako, utakuwa wamesha kuhurumia, wamesha kuachia kabisa.
Mm. Okay.
Ila sasa
Mm.
nataka unisikilize kitu kimoja.
Mm.
Nikasema naam. Akazidi kunielezea, akaniambia kwamba lakini hayo yote mpaka kuja kufika hapa wenyewe ndio wamekuita.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Nikasema ndio, wenyewe ndio wamefanyaje? Wamekuita uende uonane nao.
Mm. Okay.
Nikawa naitikia tu sawa mzee.
Mm.
Nikamuuliza swali moja.
Mm.
Nilitaka kusita kuuliza, ile ikabidi niulize.
Mm.
Nikamuuliza, kwa hiyo naenda kuonana nao wapi? Umesikia bana?
Mm.
Alichoniambia, akaniambia utaenda kuonana nao sehemu gani?
Ndio. Mm.
Akaniambia utaenda kuna sehemu moja,
Mm.
hiyo sehemu inaitwa Kigoma.
Kigoma.
Nikasema Kigoma?
Mhm. Mm.
Akasema na ukifika pale Kigoma,
Mm.
ukishatoka hapo ukafika pale Kigoma, kuna mtu utafika pale atakupokea,
Mm. Mm. Okay.
na akishakupokea huyo mtu ndio sasa atakupeleka paka kwa hao.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Nikasema sawa. Nikamuuliza Kigoma sehemu gani? Akaniambia wewe ukishafika kwa yule atakaye kupokea ndio atakupa ratiba yote.
Mm. Okay. Kwa hiyo unatakiwa uende Kigoma.
Kwa hiyo tena inatakiwa niende wapi? Kigoma.
Okay.
Sikuguna kama hivi ninavyoguna hapo eti alafu nainama hivi, nagunia moyoni.
Ah, sawa.
Nikaguna tu, mimi nafikiria nimefika.
Mm.
Tena kumbe safari bado ya kwenda Kigoma.
Mhm.
Najiuliza sasa mimi kichwani.
Mhm.
Nikasema basi bana, sina ujanja, naongelea moyoni.
Yeah.
Akaniambia kwa sasa sitakuruhusu uondoke kwa sasa.
Mm.
Nilichokuwa nataka ukae
Mm.
mpaka usafiri huo utakapokuja.
Okay.
Na huo ni usafiri gani utakaokuja?
Mm.
Akaniambia utabidi upande usafiri ule ule uliokuja nao.
Uliokuja nao.
Ambao ni ule usafiri wa ile treni.
Ah.
Umeona?
Mm.
Akaniambia ila sasa hii treni muda sio mrefu itafika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wewe jaribu tu kujiandaa, ukae upumzikepo, ujiandae, uvute pumzi, ufanyeje?
Mm.
Uende.
Mhm.
Akaniambia kama kweli una nia ya kupona, kama kweli una nia ya kujikwamua, fanya hivyo, utafanikiwa.
Mm.
Akaniambia tena lingine, kauli nyingine kwamba hivi, umehangaika sana mwanangu, lakini sio kuhangaika bali ndio mateso ulioyakosea wewe.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wewe wanakuhitaji uende,
Mm.
watakusaidia.
Okay.
Na wenyewe wana huruma, wamesha kuona ulivyoteseka.
Sawa. Mm.
Naone.
Mm.
Nikasema ni kweli kabisa. Nikakaa. Ilipofika saa 2 usiku
Mm.
akaniambia sasa inabidi uende, usafiri huu hapo umefanyaje?
Mm.
Umeshafika. Ila upande hii treni uende mpaka Kigoma.
Mm.
Ukishafika pale Kigoma kuna mtu atakaye kuja akupokee.
Mm.
Basi nikamuuliza atakaye nipokea ni nani? Hakuniambia kwamba atakaye nipokea ni nani, ila akaniambia kuna mtu atakuja akupokee.
Mm. Mm.
Treni tu ikifika utashuka pale, kuna mtu utamkuta yuko hapo hapo.
Mm. Mm.
Amefanyaje? Amekusubiria.
Okay.
Nikapanda.
Mhm.
Nilipopanda treni ikaamka, lakini ile treni sio kama treni zetu hizi za huku, ni treni ambayo ni treni ya maajabu tu,
Mm. Ah.
treni ya maajabu. Alafu treni ni kubwa, mabewa yake ni makubwa, yani kama vile yani sijui inabeba nini, lakini ni watu tu.
Ndio ile uliotuelezea wakati unaingia kule. Okay.
Ile ile umeona.
Mm.
Alafu watu sasa walioko mle kwenye treni sio wadogo, ni wengi sana, wengi sana, yani ni wengi sana, umenielewa?
Mm. Mm. Okay.
Hasi kweli nilivyojipakia treni ikaondoka. Tumeenda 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 tumeenda, lakini sasa lile bewa tena niliyokuwa nimepakizwa mle, lile bewa nilivyoingia mle nikakuta wamo wale mabibi
Mm. Yeah. Mabibi?
vikongwe tupu.
Mm.
Nikawa nasema sawa, yani wale vikongwe tupu wako kwenye bewa lao tu lile ambalo nimewekwa mimi.
Mm.
Kasema sawa vikongwe, nikawa naenda nasema sasa moyoni, hawa vikongwe
Yeah.
wanaenda wapi hawa nao hawa? Lakini sasa huo muda wale vikongwe hawana hata muda na mimi, wana mambo yao tu na wenyewe.
Mm.
Wengine wanakuwa wanageuka tu wananiangalia hivi, hata hawanishangai sana.
Mhm. Mm.
Wengine unaona wanacheka, naona yani wana mambo yao tu, umeona, yani wako busy.
Okay.
Sasa mimi nimekaa mle, sina hata wa kuongea naye hata mmoja, naona.
Mm. Mm.
Na maana ile siti niliyokuwa nimekaa mimi kulikuwa na vikongwe wengine wawili tumekaa nao hivi, alafu upande wa huku kulikuwa tena na kikongwe mmoja Alikuwa vikongwe blaza, unajua vikongwe, bibi, vibibi
Eh. Ni vingi.
vimekaa. Na upande wa kule pote, zile siti zote za kule mbele zote ni vikongwe tupu, yani ni mabibi tupu ambao mabibi bibi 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 kama unavyomfahamu, vikongwe tupu.
Mm. Mm.
As
Mm.
hasa vikongwe nimekaa nao hapa, hata waniongeleshi, wananiangalia tu.
Mm.
Na mimi kufuatana na ile hofu nilionayo, na sasa siwaogopi na mimi, umeona, naona ni vitu vya kawaida tu.
Eh. Mm.
Tukaenda tukaenda tukaenda, safari ikaimba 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 ikaimba, ni usiku sasa huo.
Okay.
Imeimba safari, imeimba imeimba, tumeenda tumeenda tumeenda, muda sio mrefu sana ikafika Kigoma, Kigoma mjini.
Mm. Okay. Kigoma mjini.
Ilipofika pale Kigoma mjini kabisa pale, ilipofika pale Kigoma mjini,
Mm. Mm.
ile nashuka tu hivi, nashuka tu hivi kwenye ile treni, nashuka tu hivi na kanyaga ardhi tu hivi, nikashtukizia tu nikamkuta bibi mmoja amesimama hapo pembeni.
Eh. Mm. Bibi.
Bibi kama bibi, kushtukizia akanishika mkono.
Mm. Aha.
Unaona?
Mm.
Alivyonishika mkono hivi, si nikashtuka.
Eh.
Nikataka kufanya hivi, akasema kijana, mimi ndio nimeagizwa kukupokea.
Ah.
Muone. Nikabaki tena nimepigwa butwa.
Aha.
Sikutaka sasa kumuuliza kwamba mimi wewe ndio ulikuwa unataka unipokee. Sikutaka kuuliza swali kama hilo.
Ukutaka kuuliza. Mm.
Akaniambia mimi ndio nimeagizwa nije nifanyeje, nikupokee.
Mm. Okay.
Akaniambia si umetoka nyumbani kule? Kwa kweli nilikubali tu, haya ndio mimi, basi twende nyumbani.
Mm. Okay. Mm.
Tukaanza kutangulizana na yule bibi, tukawa tunaenda, ananiuliza za huko. Nikasema nzuri. Yaani yule bibi anaongea sauti nzuri, yani sauti ya upole kabisa, yani ya unyenyekevu, yani ambayo ni ile sauti ya kumtoa mtu hofu hata alionayo moyoni.
Taratibu kabisa. Mm.
Umeona blaza?
Ah. Eh.
Kwa mimi nikawa sina sasa ile hofu fulani hivi, sababu nimesharidhika na mazingira yale yote ambayo nimeshafanyaje, nimeyapitia.
Mm.
Kwa hiyo bado ninaona mimi ni kawaida tu.
Okay.
Yule bibi tukaanza kwenda naye, akawa ananiuliza, huku ulishagawahi kufika?
Mm.
Nikamwambia mimi huku ndio mara ya kwanza.
Mm.
Mara ya kwanza eh. Akaanza tena swali jingine, wewe ulikuwa una shida sana ya nini?
Mm.
Ulikuwa una shida gani? Nikasema mimi ni malazi tu. Akasema malazi eh.
Mm.
Aisee, akawa ananiambia pole.
Mm.
Akaanza kuniambia yule bibi, naona hata hii hali ulionayo, yani bibi tena ananiambia, naona hata hii hali ulionayo sio nzuri, lakini ndio maisha.
Okay.
Ananiambia hivyo yule bibi, ndio maisha.
Mm. Mm.
Kuna wengine walishagawahi kutaka vitu kama hivi, lakini walikoseaga zaidi, na wengine walishagaharibikiwa, na wengine walishakufa kabisa.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Unaona bibi yule anavyoniambia, na wengine walishakufa kabisa kupitia haya maisha uliokuwa unayataka wewe, lakini mimi ninavyoona, bali hawa wazee wangu, anasema hivyo, hawa wazee wetu, wewe naona wamekuhurumia tu, labda kwa vile umri wako bado uko mdogo.
Mm. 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 Okay. Mm.
Akawa anasema hivi, sijui akawa tena anasema yeye kwamba hivi, sijui ninachokiongea mimi labda ni kweli, lakini mimi ninavyoona naona wewe wamekupa kaadhabu kadogo mno, kadogo kuliko adhabu wanazowapaga wengine.
Mm. Sawa.
Akaniambia wengine waga kwanza wanateseka, wengine wanakuwaga wehu, wengine wanachizi kabisa, wanakuwa hadi wanaokota makopo, na wengine inafikaga hatua mpaka wanakufa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo sasa wewe kuwa na amani.
Mm.
Hawa wazee, hawa watu naona wewe wamekuita, wewe uende tu ufanyeje, uonane nao kwanza, wanakupenda.
Mm. Eh.
Umeona?
Eh.
Wewe ni wetu, wewe mimi nadhani wewe ni mtoto wao kabisa. Naone Ndio maana mpaka sasa hivi umefikia hatua hii ya kufanyaje, ya wenyewe wamekuita uende uonane nao.
Ndio maana wamekuacha nini au? Mm. Njoo mara moja basi.
Basi
Nasema njoo mara moja.
nikasema, nikamwambia bibi, sawa bibi, ulioongea yote nimekusikiliza.
Mm.
Nikamuuliza, lakini bibi ni wapi?
Mm.
Hakuniambia kinachoendelea kwamba ni sehemu gani.
Aha.
Umeona? Ila taarifa tu ya kutoka kule mwanzo mimi nilijua naenda wapi? Kigoma. Nikijua kwamba nikifika Kigoma pale pale ndio mambo yote. Naona. Sasa bibi ndio akaniambia kuna sehemu inatakiwa ufanyeje? Uende ndiko wenyewe wanakoishi. Umeona? Nikasema haya, mimi nitaenda, haina tatizo. Ila sasa huo huo muda sasa bibi akaniambiaje, sasa mjukuu wangu, wewe hapo ulipo inatakiwa uende sasa hivi usiku huu huu, haitakiwi ulale hapa kwangu, utafanya makosa.
Okay.
Nikasema haya bibi, haina tatizo. Naona basi huo muda sasa ni usiku, mida ilikuwa imeenda kidogo, ila sio sana. Akanipeleka akaniambia njoo, tukaenda mpaka ndani mwake pale kwenye kilinge chake pale tukakaa. Alikuwa kuna kamkeka mkeka, nikakaa kama hapa hivi, yule bibi naye akakaa pale. Alivyokaa pale kidogo, nikamwona tena ameinuka yule bibi akaenda chumbani. Alivyoenda chumbani akaja na mayai hayo, haya mayai tu ya kuku hawa matatu.
Matatu.
Umeona? Alivyokuja nao yale mayai akafika akakaa. Alivyokaa akaniambia, mjukuu wangu, naam, chukua haya mayai. Nikayapokea mikono miwili. Nilivyoyapokea mikono miwili, akaniambia sasa mjukuu wangu, haya mayai tutaenda mpaka tutakapofika. Tukishafika nitakupa maelekezo haya mayai jinsi ya kufanyaje, ya kuyatumia. Akaniambia basi mwanangu, nitakupa maelekezo.
Mm.
Nikasema sawa,
Mm.
lakini mimi nataka niongee kwa ulimwengu,
Mm. Okay.
kwa wananchi,
Mm.
tuseme hata dunia nzima kama inanisikia mimi.
Ndio.
Hichi kipindi sisi tunachokifanya, hichi kipindi tunakifanya kipindi hichi, kwanza ni kipindi ambacho tunaongea vitu ambavyo vinavyotugusa sisi baadhi ya watu kutoka kwenye maisha yetu haya ya kawaida.
Mm. Mhm.
Umeona? Lakini tunapokuja kufanya kipindi hiki kwa sasa, ni gharama ni nyingi tunazozitumia, ambazo kidogo tulikuwa tunachokiomba kwa wapenzi watazamaji.
Mm. Mm.
Wapenzi watazamaji, mimi kwa sasa kama mfano nilivyo hapa kwa kiongozi huyu anaitwa Davista, ambaye ndio anasimamia hivi vipindi kuvitoa, ambavyo anavitoa kwa jamii. Mimi nilichokuwa naomba jamani, huyu mtu jaribuni kwa mnampa msaada fulani hivi, ambao huu msaada ninaousema mimi hapa, labda vifaa, labda vifaa vya anavyovitumia, labda kamera, labda hata na baadhi fulani ya vitu ambavyo anavyovitumia yeye. Sababu ninavyosema hivyo, mimi hapa nilipo, kwanza mpaka inafikia hatua huyu Davista namuonea huruma. Kwanza anatumia gharama nyingi ambazo hizi gharama anazozitumia hakuna sapota yoyote ile anayofanyaje anayopewa kwa watu, bali ni mtu tu anajitolea yeye kama yeye kuelimisha hii jamii. Naone mfano halisi kama vile mimi nilivyo hapa, nimekuja kutoa ushuhuda wangu kwake, na yeye nilivyofika kwake huyu Davista amenipokea, kanipokea na amenisaidia mpaka sasa naongea kitu hiki kutoka moyoni na walimwengu wote wananisikia. Jameni, mtupe sapota.
Na mpe sapota huyu Davistar wangu anaye ndio mwandishi wangu wa habari ambaye anayetoa hivi vitu kwa watu wanaomsikiliza, na kuna watu wengine kweli wanatuambia asante, wanampa wengi asante Davistar, wanamshukuru. Ila kweli wanamshukuru ni wengi, ila mimi ninachokisema jameni, jaribuni kumpa sapota. Labda hii hali alionayo kwa sasa na matangazo anayoyatoa kwa sasa, labda anaweza akavuka hapa kwa sasa akawa juu zaidi tofauti na hapa alipofika, ila ile sapota hajawa nayo kubwa, sapota yake alionayo bado ni ndogo, lakini anajitahidi sana, anajitahidi sana. Asanteni jamani, asanteni jamani. Mimi naomba niendelee tu kuongea. Yule bibi akanipa yale mayai matatu na akaniambia huu muda inabidi tufanyeje, tuondoke. Nikasema ni kweli bibi, inabidi tuondoke. Nilitoka nje na yale mayai nimeyashikilia wapi? Mkononi. Alivyokuwa nimeyaweka mkononi, bibi akaniambia weka moja mfukoni, mawili uyashikilie mkononi yasidondoke au ukapasua hata moja. Nikasema sawa bibi. Tulianza kutembea, tulitembea hatua yani muda sio mfupi tu, nikajishtukizia tuko kwenye ziwa. Umeona? Na lile ziwa nilivyoliangalia lile ziwa, nikasema hili ziwa mbona ni kubwa sana, alafu hili ziwa mbona maji yake meupe sana. Naone nikajifikiria nikasema hili sio lile ziwa wanaloliitaga Tanganyika. Nikasema ndio hili, sababu kina chake sio kama lile ya kule kwetu ambayo ni yale maziwa mafupi. Hili mbona maji yake meupe sana. Sasa yeye nayafikiria mimi moyoni, lakini nikajua hili ndio ziwa Tanganyika hili. Hili ni ziwa Tanganyika hili. Unaona? Asi. Bibi sikumwambia chochote. Nikafika pale, tukasimama pale na bibi. Bibi akasimama kama hapa na mimi nikasimama kama hapa. Bibi akaanza kunipa maelekezo. Akaniambiaje, mwanangu cha kufanya. Saa zingine ananiita mwanangu, saa zingine ananiita mjukuu wangu, yani ananiita majina yote. Umeona? Mwanangu unaona haya mayai, haya mayai nakupa maelekezo haya, unisikilize vizuri. Ujitahidi, usiogope, hamna kitu kibaya, vyote tu ni vizuri. Uwe na amani kama ulikotokea kule mpaka umefika hapa kwangu. Umeona? Nikasema sawa bibi. Akaniambia haya mayai ni matatu, utoke hapa usogee kidogo pale kwenye maji, ila usisogee kwanza sana, usogee kidogo tu maji kidogo ya umu, sababu lile ziwa Tanganyika ni lirefu, ni lirefu sana.
Okay.
Ina maana ukipiga hatua hapa mpaka pale ni parefu.
Okay.
Kwa hiyo tu nilivyokanyagapo tu kidogo hivi, yani ile hatua ya kwanza kukanyaga pale yakawa humu.